Siku ya nne ya mashindano hayo imeshuhudia mibabe wakibwagwa na wengine wakibwagana. Katika mchezo wa mpira wa vikapu kutakuwa na mabingwa wapya baada ya mabingwa watetezi Laiser Hill kupokezwa kichapo cha alama 65-58 na Dr. Aggrey na kubanduliwa nje, na sasa watalazimika kushinda mechi yao dhidi ya mabingwa wa Nairobi Dagoretti ambao walinyoroshwa na Agoro sare. Kwenye kitengo cha kinadada, Butere watamenyana na Buruburu kwenye fainali.
We really had to change our strategy. Actually, this morning while we were facing Dagoretti, I watched the regional games in Nairobi and I can see that they have a new talent in the team. So it's not like the team that we faced last year. So there were a few adjustments that I needed to make today in the morning. And I'm just lucky because what I thought of changing, it has really worked on my favor.
Tunaomba God kila siku, lazima tuweke God mbele, alafu pia coach wetu Prince, pia walimu wote wamekuwa kusupport shule juu ya bake. Kwa hivyo hatuwezi wa let down, ilikuwa ni lazima tu push, alafu tukingoja finali tujue kenye tutafanya. Mungu pia tusaidie tushinde finali.
We are not worried. We are very okay because the game that we played today, we have always played in the final with Laiser Hill, and that's fine. It was like a final. So this is not the end of the pool. We are going to prepare for tomorrow, and then God willing, we will take that win, and then we'll meet in the final again. We are not worried.
Kwenye mpira wa mkono almaarufu handiboli, Moi Girls Kamusinga watachuana na Kwanthanze kwenye fainali ya kinadada baada ya Kwanthanze kuandikisha ushindi wa alama 22-17 dhidi ya Murundiko, huku Kamusinga wakiwabwaga Ulanda.
We have tried our best, but the Lord has granted to be the winner of today. I'm going to tell them that it is the only exercise that had made us to reach this far.
Competition today. It's the first time we are coming to the national championship and taking the trophy. Yes. So we really want to appreciate everybody, all our fans, our players. Yes. We've done us proud, and I think we are taking it back home. Yes. All the teams were prepared, but I think we've been doing a lot of work at home to make us become a champion. We were really yearning to be the best this time round.
Kitengo cha wanaume, Hospital Hill wamevunja nyoyo za mibabe wa Makueni baada ya kuandikisha ushindi wa alama 21-20 dhidi ya Boni, na Hospital Hill sasa watamenyana na St Luke Kimilili kwenye fainali baada ya Kimilili kuibwaga Sainiak kwa alama 31-19. Baada ya Butula kuandikisha ushindi wa alama 32-23 dhidi ya Kitondo, na All Saints wakiwabwaga mibabe wa Nairobi Lenana kwa alama 33-10.
What we should expect tomorrow, it's 60 and above, according to the scores. Yeah.
Anthony Muthiani, Elimu na Undugu.